Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Ana Kiula, nimetoka Bagamoyo.
Ndio.
Namshukuru Mungu, siku ya Jumatano, siku ya ukombozi wa mwanamke, nilikuwa nyumbani, sikuweza kufika hapa, nikajiunganisha kwenye YouTube, kwenye simu, kwa njia ya redio.
Kwa njia ya redio.
Ule jioni muda wa maombi, mimi nilikuwa nakoroga uji nimamalisha kwa ajili ya kufuturisha.
Aha.
Sasa katika kuombewa nikaa tumbo likaanza kuniuma pale pale. Likaniuma, likaniuma, nikaondoka nikaenda nyumbani, tumbo likaniuma sana sana. Saa 5 usiku kuna binti akaniambia kuna mafuta kidogo ninayo.
Saa 5 usiku.
Nikanywa. Nikaumwa sana, natetemeka, tumbo linauma, nikatapika. Baada ya hapo uchungu ukaja kabisa kama najifungua.
Kama najifungua
Naona mimba sina, lakini naona uchungu, kiuno kinafunga, mguu siwezi kunyanyuka. Baada ya hapo nikahangaika chooni, nikatoka nikalala sebuleni, nikawa nagaragara, nanyanyua miguu huku nalia hapa na hapa, nikaona kitu kimetoka
kwenye tumbo.
kwenye kama nikajifungua
Kama umejifungua kwenye njia ya uzazi.
kwenye njia ya uzazi. Nafanya hivi nikaona wabaridi, kuangalia chini nakuta konokono.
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 Snail.
Ndio yule pale.
Ndio yule pale.
She delivered the snail.
Yule kwenye picha.
Nilikuwa nimelala kwenye kapeti tu nahangaika, nalia nalia, ndio akatoka yule konokono.
Unaweza mkaona mambo. Ulikuwa unateseka na nini mama muda wote?
Yaani nilikuwa na shida hapa mtumishi sana.
Maisha yako yote.
Watoto watatu wanakufa tumboni, miezi sita, miezi sita wanakufa.
Ukibeba mimba wanafia tumboni.
Miscarriages.
Mtoto wa mwisho ana miaka 19.
Ndio mtoto wa mwisho uliye naye.
Mtoto wa mwisho.
She was having miscarriages 3 times. But you can see
Unaweza kaona konokono ndani ya tumbo.
the snail inside the stomach, the womb.
Ni konokono aliye na lile gamba au ambaye hana gamba?
Lilitoka tu, lilijifunga hivi. Baada ya kumwagia mafuta ndio likanyosha hivi. Nikaona sasa mwanangu yule alikuwa mwingine amelala, nikamwamsha yule mdogo nilikuwa naye. Nini? Akasema, "Hii konokono." Mimi ndio nafumbua macho. Yaani nilikuwa naona kama giza. Naangalia hivi konokono, kumwagia maji na mafuta ndio likageuka likaa limekufa pale pale.
Likafa.
Lakini ilitoa maji kabisa na uchafu kama nimezaa.
Kama umezaa na maji na uchafu.
Sinaonekana hata kwenye picha.
Watu wa Mungu, unaona watoto wanakufa pale ndio limegeuka, eh?
She birthed the snail. You can see the children are dying.
Hapo likalala, baada ya kufa ndio likageuka ikalala chali.
After being anointed, this died.
Na yale meupe meupe ndio maji maji.
Ndio maji.
Unaweza kuona ukiangalia vizuri picha imepigwa kwenye ukundu, lakini kuna rangi za maji pale nyeupe na vitu vingine.
If you see clearly, there's a color of water there, white and others.
Sema amen.
Say amen.
Nani mtenda miujiza?
With the miracle worker.
Na kuombea utapata mume na utazaa kama unataka.
I pray for you, you're going to get a right husband and you're going to have children.
Amen.
Pokea baraka, utapata mume na utazaa.
Receive blessing, you are going to get a man and you're going to deliver the child.
Mkono wa adui umeharibiwa. Jesus name. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umeugua?
Muda mrefu sana, usiopungua miaka 7. Nilikuwa na matatizo ya moyo, mara figo, mara nini, mambo mengi sana ambayo nikisimulia atachukua muda mrefu.
Ndio. Tuambie tu Mungu alichokutendea.
Nashukuru hali ile sasa hivi nimepona.
Ulikuja kwenye maombi?
Nilikuja, shemeji yangu alikuja nyumbani akaniona nateseka muda mrefu sana.
Ndio.
Akaamua kuniletea mafuta
Ndio, mafuta.
na maji.
Ndio.
Nikawa nimetoka nyumbani, hata uwezo wa kuendesha gari nilikuwa sina. Nikiendesha gari kama kilomita 2 hivi nalala.
Unalala.
Au naweza nikaendesha gari nikajisikia nimechoka, natoa mkeka ndani ya gari nalaza, naweka pembeni,
Unalala barabara, pembeni ya barabara.
pembeni ya barabara. Nikilala siamki mpaka watoto wananifuata.
Nini kimetokea sasa?
Sasa baada ya kuja hapa, shemeji yangu alikuja akachukua tena mafuta akanipa na maji, akaanza kunisaidia hapa nyumbani tulivyo niko hapa, nikawa naoga na kunywa, naoga na kunywa.
Akakupa. Sasa hivi
Mwisho miguu ikarudi, nilikuwa nimevimba miguu kama matende, si unaona?
ilikuwa imevimba miguu kama matende,
Yes, unaona.
Inflammation of the legs.
ikarudi
Na nilikuwa nimenunua viatu kwa ajili ya matende.
kwa ajili ya matende viatu. Sasa hivi
Hamna.
yuko wapi shemeji yako?
Yuko hapa.
Yuko wapi shemeji yako? Njoo simama, kimbia mama.
Yuko hapa.
Shemeji yako anasema miguu ilikuwaje?
Ilikuwa kama tende, alafu inatoa maji na fangasi.
Kama tende.
Akaanza kutumia mafuta na maji, ikaanza kukauka. Ila kwa mara ya kwanza alikuwa mbishi.
Alikuwa mbishi mwanzoni. Ulikuwa unabisha baba?
Sana.
Ulikuwa huamini.
Alikuwa siamini.
Sasa hivi unabisha?
Believe in this ministry.
Alianza kuniogesha maji kwa wizi, anaweka na mafuta hani.
Kwa uwizi anakuwekea.
Aniambie.
He anointed the water secretly for bath.
Wizi mzuri huo.
It's a good stealing.
Sema amen.
Say amen.
Sasa hivi amepona, anabisha tena.
Hapana, sasa hivi anasali, ana mwezi mzima kila siku anakuja kusali.
Yuko kwenye maombi.
Slaves were having transgency.
Anaomba.
Kama alikuwa anateseka analala barabarani
Was sleeping on the way.
Siku moja walimkuta ameacha gari pembeni amelala.
kwenye mkeka.
Mwanae akamfuatilia nyuma akamkuta amelala.
Amelala pembeni ya gari.
Ndio wakamleta Mloganzila.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Umefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Saizi haubishi tena.
Sio mbishi, nakuja kusali kila siku.
Anyosha mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kumponya mwanaume huyu, ninambariki nyota yake kang'ae na akazidi kustawi. Mikono ya giza haina nafasi, nuru yako ikang'ae. Amen. Na wewe ubarikiwe. Na wewe unataka nini? Huyu ni nani yako?
Ndugu yangu.
Atapata mtoto.
Amen.
Pokea.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rashidi Haruna.
Rashidi Haruna,
Mimi mzaliwa Bukoba.
Bukoba. Mungu amekutendea nini?
Imepita miaka 2 mimi ni dereva wa basi kutoka Mwanza kuelekea Uganda.
Ni dereva wa basi.
Yeah.
He's a bus driver.
Basi niko Mtukula naelekea Kampala, ni kama ilikuwa mchana, ikatokea kama giza.
Kama giza.
Basi nikawa nimepaki basi pembeni, nimepumzika. Ile kuamka sikuona tena.
Kuamka ukawa huoni tena.
Sikuona tena.
Macho yamefunga.
Yamefunga. Na ile mikono ikawa imejikunja na miguu inawaka moto. Basi yule konda akawa amenipeleka hospitali. Tumezunguka hospitali zote, sikuweza kupata matibabu yoyote.
Macho hayaoni.
Hayaoni, mikono imejikunja, miguu inawaka moto. Ile tarehe 19 ndio nikawa nimefika hapa.
Uliletwa huku.
Yeah.
Nani alikuleta?
Mimi kuna namna nilivyotoka hospitali kwa kulazimisha.
Ulitoka hospitali kulazimisha.
Yeah, nikasema naenda kwa Mwamposa.
Ulikuwa umepata habari za hapa?
Nilisikia kwenye redio na kwa watu walikuwa wanahudumia wenzao.
Ukasema nipeleke.
Nipeleke kwa Mwamposa.
Wakakutoa hospitali gani?
Nikatoka Mwanza Bugando, nikaja mpaka Mbezi.
Ukaletwa huku.
Mbezi ndio nikaomba usafiri wa daradara wakanileta mpaka hapa.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 19.
Saa hiyo ulikuwa umekunjana, miguu inatembea lakini
Yaani mikono ilikuwa imejikunja, miguu inatembea lakini inawaka moto, macho sioni.
macho okay.
Basi nikawa nimeomba maji, nikawa na hela kidogo, nikanunua maji na mafuta. Ndio nikatumia hayo maji. Ile kufika saa 6 usiku niko pale uwanjani.
Ukiwa uwanjani Ukuondoka?
Nikiwa uwanjani. Sikutoka. Basi ndio nakuja usiku saa 6 nikakuta macho yamefunguka, mikono iko safi, miguu iko safi.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ndio wewe hapa.
Ndio mimi hapa.
Kuna mtu yote ambaye unamjua ulikuja naye hapa?
Yaani hapa kwa hapa. Sijui mtu yoyote. Yaani unavyoniona niko mimi mwenyewe hapa.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ulikuwa dereva wa basi.
He was a bus driver.
Hii ni leseni.
Kila kitu kiko hapo na nimesoma NIT.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na umesomea kabisa NIT.
Kabisa. Yeah.
Lakini adui alipiga maisha yake.
But the enemy has struck your life.
Yesu amemfungua maisha yake.
Jesus has delivered your life.
Yesu aliyekuponya atukuzwe na ukafanikiwe.
Jesus who healed
Kazi itakutafuta.
The work will follow katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Naomba ulete mafuta mpake kwenye miguu yake hiyo. Simama brother, uwe na amani, Yesu amekuponya. Fikiria ghafla unakuta huoni, unafanya nini?
Imagine, suddenly you don't see. What are you going to do?